Ya tennis kwa vijana, labda ni mashindano ya aina gani na ni vijana wa aina gani ambao wanashirikishwa hapa?
Haya ni mashindano ya wazi na vijana chini ya miaka 18 kurudi chini watacheza mashindano, alafu pia kuna vijana Kuna vijana pia waliozidi miaka 18 pia watacheza, alafu pia kuna walemavu watacheza.
Ongeza sauti kidogo.
Kwa hiyo ni moja ya mashindano yanashirikisha karibu aina zote za wachezaji.
Na hao walemavu ni vijana peke yake au inachanganya?
Ile inachanganya walemavu, inachanganya wakubwa na wadogo, wote wanacheza wote pamoja, kwa sababu ni mashindano yao special ya kwetu.
Na labda mashindano haya historia yake ikoje? Yanafanyika kila mwaka au kwa muda gani? Au ni ya kwanza?
Haya mashindano yanafanyika kila mwaka na tunashukuru sana mdhamini wetu anajitahidi, kwa sababu mwaka jana tu, kwa sababu hatujamfuatilia sana, kwa sababu naye kidogo alikuwa yuko busy na mambo mengine, lakini alitegemea sana pia yangefanyika. Ni moja mashindano yetu makubwa sana kwa mwaka.
Okay. Ni vijana wangapi? Maanake juzi niliwahi kusikia kwenye habari zaidi ya 150 wamefika wengi kiasi hicho au?
Wamefika kiasi hicho kwa sababu hadi jana aliorodhesha hadi mapema alikuwa wako vijana 80 na wale walemavu wako kama 36, alafu pia wanacheza zaidi ya miaka 18 wako 12.
Na nasikia ni yanashirikisha vilabu. Vilabu hivyo ni vipi? Na pengine ni Tanzania nzima au kwa mkoa wa Dar es Salaam peke yake?
Haya ni mashindano ya wazi yanashirikisha Tanzania nzima hata na nje ya Tanzania. Kwa hiyo vilabu vyote wanaocheza tennis wote tumewaalika na wote wamekubali watakuwepo, na ndio maana watu wanakuwa wengi sana katika mashindano haya ya leo.
Mwitikio wa watu wa nje kwa washiriki kutoka nje ya nchi mpaka sasa hivi wameshawasili nchini
Waliowasili sasa hivi ni walemavu wa kutoka Kenya ndio wamekuja, lakini kwa wale wa kawaida wengi wanatoka tu hapa mikoani kama Arusha, ushakuja jana, Morogoro, hapa Pwani wote wapo. Kwa hiyo baada ya muda mchache tu mashindano yanaanza.
Na yanaanza leo rasmi.
Yanaanza leo rasmi.
Nyuma kulikuwaje maandalizi mpaka sasa hivi? Pengine labda kuna kitu gani hakijakaa sawa? Maana leo hii mashindano ndio yanaanza.
Karibu kila kitu kimekuwa sawa kwa sababu maandalizi kila watu walijiandaa wenyewe kama walivyo, na sisi pia kama waandaaji wa mashindano. So mimi ni kocha pia ni mwandaaji wa mashindano, kwa sababu nitakuwa ni msimamizi pale ya mashindano. Kwa hiyo sisi idara zetu zote zimejipanga vizuri na tunategemea kwa mashindano yetu yataendelea vizuri sana.
Bwana Salim Mvita, labda unaweza kumweleza Mtanzania kwa nini mmeamua mwanzishe haya mashindano haya hususan kwa vijana?
Mashindano bwana tunaanzisha kwa sababu unajua michezo mingi sana inahitaji upinzani. Na upinzani ule ndio unafanya mchezo uweze kuendelea. Kama hamna upinzani wote mchezo hauwezi kuendelea. Kwa maana hiyo ndio maana tumeonelea kwa tukiwa na mashindano ya kawaida, alafu tukifanya tena mashindano mengine makubwa zaidi mwishoni mwa mwaka kama haya yanayoandaliwa na BQ, yanasaidia sana kufanya vijana wawe zaidi kwenye ushindani. Lakini kama mnakuwa wanacheza tu hivi, wengi wanatafuta sehemu kwingine kwenye ushindani, wanaenda kwenye ushindani, kwa sababu watu wengi wanacheza wanataka na ushindani.
Ukimpata mgeni inabidi umuulize maswali mengi sana hususan katika sekta hiyo ya tennis. Tuna mambo mengi sana ya kuongea hapa tukiacha mbali ya mashindano.
Ndiyo.
Labda tugusie kidogo mwamko wa mchezo huu kwa Watanzania upoje?
Mwamko wa mchezo huu kwa Watanzania hivi sasa umeongezeka sana, kwa sababu nakumbuka sisi wakati tunaanza kujifunza zamani tulikuwa wachache sana ambao ni Watanzania, kwa sababu mchezo wenyewe ulikuwa zaidi una wageni ndio wanacheza. Lakini sasa hivi kwa kushirikiana na chama cha tenisi ulimwenguni ITF kimeweza kutusaidia sana na kuleta vifaa, kwa sababu mchezo wenyewe unahitaji vifaa vingi sana vya gharama gharama. Kwa hiyo wanajaribu kutusaidia katika vifaa vya gharama. Kwa hiyo hadi sasa hivi mwamko ni mkubwa sana, kwa sababu watu wanacheza ni zaidi ya 2000 hapa Tanzania.
Kwa hiyo watu kidogo sasa hivi
Wengi sana hivi sasa wanacheza, ni wengi sana, sio kama zamani. Na hadi mashuleni tulijaribu kuupeleka mchezo. Ingawa mashuleni kuna wakati mwingine wanaopokea vizuri, wakati mwingine kuna kwa Unajua michezo wanajaribu kuangalia kama tulivyosema mwanzo, wanaangalia michezo gani yenye ushindani zaidi kila siku, labda au anataka ajulikane vipi. Kwa hiyo wengi ndo
Lakini tennis sasa hivi imekuwa ni mchezo maarufu sana, kutoka soka, basket na nafikiri tennis.
Sana sana sana. Tennis imo eh.
Na kuna mashindano mengi tu yanaendelea kwa watu kila siku tukiangalia taarifa za habari, kufuatilia michezo, unasikia tu wakina Novak Djokovic, wakina Andy Murray ambaye sasa hivi ndo namba moja na wadada.
Eh, sana sana. Na,
Labda kwa hapa nyumbani ni watu aina gani wanakuja kuja kushiriki? Ukiangalia zile familia, ukimwangalia au unaongea na kijana mtu unamwona huyu ni mtu aina gani? Kwa sababu kuna notion ambayo ipo kwamba tennis ni mchezo fulani wa watu fulani ambao wako vizuri yani.
Ndio maana mwanzo nilisema mchezo mwanzo zamani ulikuwa unachezwa sana na watu ambayo lazima uwe kidogo mambo yako yako vizuri zaidi, kwa sababu ya vifaa vyake peke yake, kila kitu kiko gharama juu, kwa sababu unaweza kukuta au kuna racket ambayo unaitumia labda baada ya masaa 7 unakata, unalipia 30,000 kutengeneza zile string za katikati za kuchezea.
Kama ukisema hiyo gharama vifaa kwa lazima uwe vizuri. Zile strings za
Alafu kuna mipira ile pale unaitumia labda baada ya siku mbili tatu tumeisha, na ile inauzwa 24,000 mpaka 30,000.
Kile kipira kile cha tennis elfu 24.
Ile mpira inauzwa mitatu mitatu, inauzwa mitatu kwenye kopo lake elfu ishirini na nne.
Mitatu kwa kopo 24,000.
Kwa hiyo ina maana kwa wewe kama mwenzangu na mimi kidogo mambo yako wewe unafikiria kuwa utakula nini leo, kuingia kwenye ule mchezo ulikuwa ngumu.
Na ule mchezo lazima uwe na mpira wako, uwe na
Una mpira una ile ya kuchezea. Alafu sasa kiwanja popote, hata sehemu kweupe tu mnaweza mkajadili mkasema tunacheza, mnacheza, haina tabu, ila tu lazima uwe na mpira alafu uwe na ile racket ya kuchezea. Lakini ndio maana nasema kwa hivi sasa shirikisho la tenisi duniani imesaidia sana, miaka karibu sasa 10 na hivi au 20 na wanajaribu kuleta vifaa na vifaa kila vinavyoletwa kama zile racket, ina maana kazi yake ni ile kuweka zile string na string hao wanaleta na mipira wanaleta, kwa hiyo na mashine wanaleta kutengeneza ile string racket.
Sasa hivi mwamko uko juu.
Kwa hiyo kila kitu kimekuwa
Watu hata wa sehemu zile za kawaida wanakuja.
wa kawaida maanake mimi nakumbuka
Maana tumezoea labda pengine watu wa Masaki, watu wa wapi, Tandale wanakuja.
kwa sababu nakumbuka wakati mwingine kabisa tukata mashindano wanacheza wengi, unakuta wengi sana wanacheza ni wale wa kawaida pia, ukiondoa matajiri hivi sasa sio wengi sana wanatokea kufanya kucheza, na unakuta saa nyingine timu yako inatakiwa kutoka hapa kwenda Arusha au Nairobi, hata nauli saa zingine mtoto anakuwa hana hata hela kula njiani, ndio wao wanatokea wengi, na sisi tunajaribu kuwasaidia kwa sababu tunajua ni mchezo wa watu wote, sio mchezo wa aina fulani.
Lakini mchezo huu ni kwamba unasikia una faida sana, una kama ni fedha zinapatikana nyingi sana. Unamshawishi vipi yule mtu wa kawaida kabisa kuja kushiriki katika mchezo kama huu?
Huu mchezo ni una ushindani mkubwa, kwa ukifikia kiwango fulani cha kuweza kushindana hadi kufika level fulani, kuna hela nyingi sana, kwa sababu kama unavyosema kina Nadal kina nani ni matajiri wengi, matajiri sana duniani unatoka na hela ndefu tu yani.
Bilioni 5, mtu shindano moja siku 4 5 mtu anatoka na bilioni 5.
Kwa hiyo ina maana bidii zako tu, ila tu ugumu wake mara nyingi sana kwenye mwanzo ni mgumu sana. Mtu ukimwambia kuwa kuna hela nyingi sana baadaye hawezi kufikiria hiyo, yeye anafikiria kuwa nikiamka asubuhi nitafanyaje haya mazoezi, lakini kumbe yale mazoezi ndio ingekuwa yanamfanyisha apate zile hela baadaye.
Kweli ni mashindano ambayo yana faida kweli kweli. Mlikuwa mnalalamika sana na habari hizi zipo kwamba mashindano yanakosa wadhamini, ni michezo ambayo haiangaliwi kidogo. Hili swala likoje na unamwambiaje Mtanzania kuweka imani yake, kuwekeza fedha yake kuja kudhamini?
Hili swala liko ni kubwa sana habari za udhamini, kwa sababu mara nyingi mdhamini wengine unawaambia anaangalia mchezo gani anataka aka sponsor, alafu wadhamini wengine anauliza tu yeye akidhamini anatoa labda tufanye milioni 6 milioni 7 atafaidika na kitu gani? Maanake kwa kama vile unatoa hela tu bila kupata fedha yote. Lakini kitu kikubwa sana katika michezo, ukiweza kudhamini mchezo wowote una kwanza wewe mwenyewe kama kampuni yako watu wataijua zaidi, hasa kwa michezo kama hii ya Tenisi kwa sababu inajaribu kuonyeshwa sehemu nyingi, au sio? Kwa hiyo kama ni biashara yako, maana watu wengi wanaweza wakaona biashara yako, biashara gani inaendelea.
Gymkhana mashindano yanafanyika leo hii.
Ndio.
Kambi itakuwepo pale au watu wanakuwa wanaenda na kurudi nyumbani?
Watu wanakwenda na kurudi nyumbani, kwa sababu pale hamna sehemu ya kuweka kambi, ila tu wale waliotoka nje na wengi sana walijaribu kukaa.
Huduma muhimu zitakuwepo pale.
Huduma zote zipo, kila kitu kipo toka jana, kama nilivyosema mwanzo, kila kitu, kila idara iko sawa tu.
Basi tukirudi tutakuja tena kurudi hapa dhana nzima ya mashindano haya, pengine faida nyingine ambazo atazipata mshindi na mtafutaji mshindi utakuja kutuambia baada ya kupata habari za michezo na burudani kutoka kwa Ana Mwasioke. Mani yu wewe eh? Haya bwana, hongera sana. Lakini Ana, wewe unacheza tennis au unaona tu akina Serena, wewe ucheze?
Mimi nawapenda sana kina Serena na Venus, lakini mimi nacheza mpira wa pete. Jamani, jamani, umesahau niko kwenye timu ya shirika TBC Queens.
Netball. Bole kali unakimbia eh?
Subiri mashindano ya
Namuona tu Dorothy mbali, wewe uonekana.
Utaona mbwembwe zangu. Mimi na Jane John.